Alikuwa ni kiongozi ambaye anaona mbali sana sana. Siasa za vyama vingi, ndugu zangu, sio siasa za kusema ati nani kapata ubunge, nani kapata udiwani. Siasa za vyama vingi ni njia pekee bora sana ya kuhakikisha kwamba serikali inayochaguliwa inawajibika kwa wananchi. Ni nafasi na fursa pekee ambayo wananchi wanapewa ya kuwa na mamlaka ya kuchagua serikali pamoja na wawakilishi wao, wawakilishi wa kuwakilisha kwa majimbo yao moja moja, na pia kwa kuwakilisha wawe na sauti katika masuala ya kitaifa kama vile kupanga bajeti na kutunga sheria. Kuvuruga mfumo huo ni jambo ambalo linaweza likafanywa na mtu ambaye upeo wake ni finyu kabisa na akili zake ni sawa na za mwenda wazimu. Hakuna maelezo mengine. Vile vile kuwepo na demokrasia ya vyama vingi kunasababisha kuwepo na nidhamu ya kile chama ambacho kiko madarakani, kujua kwamba kiko pale kwa nguvu ya wananchi, kiko pale kwa ridhaa ya wananchi, na kinatakiwa kiwajibike kutekeleza yale ambayo kiliwaahidi wananchi, na sio hayo tu, bali kiwajibike kutekeleza yale ambayo kiongozi wao, yaani kwa maana ya rais, aliyaapa kuyalinda, hususan katiba na sheria. Yeyote ambaye anavuruga mfumo huo, yeyote ambaye anavuruga mfumo huo usiwepo, ni mhaini kwa wananchi, ni mtu ambaye ana dharau kubwa sana kwa wananchi, na kwa kuongeza ni kusema kwamba ni mtu mwenye upeo mbaya na mdogo sana, na ukiweza kuangalia fahamu zake na akili zake hutamtofautisha sana na mwenda wazimu. Vile vile mfumo wa vyama vingi unaongeza sauti, unaongeza mamlaka ya kuwapiga jicho wale ambao wanaongoza, wamekabidhiwa dhamana ya kuongoza serikali na wale ambao wamekabidhiwa dhamana ya kutumikia wananchi katika mihimili na nafasi mbalimbali, wakijua kwamba kama wakizembea au kama wakifanya kinyume na matarajio ya wananchi, ufikapo uchaguzi mwingine, wananchi wana uwezo wa kuwaondoa, wana uwezo wa kubadilisha, wana uwezo wa kuwaadhibu. Kuondoa uwezo huo wa wananchi kwa kuvuruga kiwango hiki ambacho kinafanywa Tanzania na John Pombe Magufuli, ambaye ninasema ni mtu mpumbavu sana, mpumbavu sana kuwahi kutokea kuwa kiongozi katika nchi ya Tanzania. Kufanya hivyo ni kuwasaliti wananchi, kufanya hivyo ni kuwadharau kipekee wananchi na kuona kwamba wao si kitu, bali nchi iko katika mikono yako. This is so sad and this must be stopped. Ni jambo la kuhuzunisha sana hili, na lazima itumike gharama yoyote kulikomesha, kulikomesha kwa wholesale au kulikomesha kwa rejareja, kulikomesha kwa kupiga juu kabisa kwa yule mwendawazimu ambaye anasababisha haya atokomee, ili tuanze upya, au kutokomeza kwa kuanza kufanya mambo ambayo yatakwamisha kabisa serikali zinazoundwa kihuni namna hii zisiweze kabisa kushamiri katika udikteta wao. Na sasa si udikteta tena, ni ugaidi. Shenzi sana, shenzi.